Kuingilia kwenye maamuzi yangu. Wewe ni nafsi, mimi ni mwili. Ninachoamua mimi na inabidi unisikilize. Kukupa nafasi ya ushauri, usinipande kichwani. Pete namhitaji mtu mwenye huruma na subira. Sawa, nimekuelewa, lakini hili ni agano la pete. Hauwezi kuimiliki muda wote, utagundulika tu. Ilham, nisikilize. Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Mkolea, sikutegemea kama ungeweza kufanya hivi, na wala sikutegemea kama ungechukua maamuzi makubwa kama hayo. Sasa kama nataka kuniacha peke yangu na wewe ndio ulioniunganisha mimi kwenye kile chama, itakuwaje sasa?
Mzee Kikoti, hivi unadhani ni rahisi rahisi tu kwamba ninaweza nikakubali kuharibu maisha yangu kwa sababu yako? Sio kweli. Ni wewe mwenyewe uliotaji shortcut ili uweze kupata mafanikio, na mimi nikakupitisha kwenye chocho ninazozijua. Nikukumbushe kitu. Deni unalotakiwa kulilipa ni wewe na sio mimi. Na ni wewe mwenyewe uliokula kiapo cha kumtoa kafara binti yako. Unapojaribu kutaka kunilaumu mimi kwenye hili, fikiria vizuri.
Mimi kwa kweli mnanichanganya. Mnajua kabisa mwanangu Happy ndio mwanangu wa pekee, huyo aliyebakia. Alafu sasa nyinyi mnataka mimi nimtoe kafara tena. Eh? Na mtoto mwenyewe nyumbani ananichanganya kweli kweli yani. Kachanganyikiwa kwenye mapenzi ya hatari mpaka nashindwa hata kuelewa yani. Kila nikimshauri haelewi. Na nyinyi kuna mnaniambia hivi. Je, mnazidi kunichanganya mnajua. Siwezi mimi kumtoa hivi kwa kweli.
Kijana akamchanganya kwenye mapenzi, unazungumzia nini hapa? Yaani mapenzi ya binti yako ndiyo sababu ya kushindwa kumtoa kafara? Mzee Kikoti, hebu tumia vizuri kichwa chako. Na huyo kijana ni nani?
Yaani kijana mwenyewe ni wahovyo kabisa. Huwezi amini yani. Wahovyo kabisa, hana nyuma wala mbele. Huyu kijana mwana anamuita Kunambi.
Kunambi?
Kunambi.
Amara.
Ndiyo, ni mimi Amara. Nimekutafuta sana Kunambi. Siamini kama ningekukuta hapa. Nimekukumbuka sana.
Hapana. Wewe sio Amara. Sio Amara. Hapana. Amara hawezi akanitafuta mimi. Amara mimi sina umuhimu wowote ule kwa Amara. Kwa nini mimi? Hapana. Amara mimi namjua. Amara ni mwanamke ambaye hawezi akapoteza muda wake kwa ajili yangu.
Hawezi akafanya kitu chochote kwa ajili yangu, hawezi. Mimi sio chochote kwa Amara. Tafadhali naomba uondoke.
Kunambi, umenifunza, nimejua tofauti ya kupenda na kupendana. Kunambi, naomba unisamehe mpenzi wangu, najutia makosa yangu.
Amara, unajua siku zote wewe ni halisi kwenye maisha yangu.
Unamaanisha nini kusema mimi ni halisi kwako?
Unajua siku zote moyo unaficha siri kwa macho ambazo huwezi kuziona. Ni sawa mtu anakuambia kula, kunywa, lakini moyo wake haupo sawa na wewe. Lakini upo pamoja na mimi pale ninapokuhitaji. Hata nikipapasa kwa mkono wangu, basi nagusa mwili wako. Hata kwa sikio langu nasikia sauti yako. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya nikupende na nikuone halisi kwenye maisha yangu.
Nimefurahi kusikia hivyo Kunambi. Lakini kabla tujaendelea mbele, nilikuwa naomba uniimbie kidogo.
Wewe ndio furaha yangu na mimi ndio furaha yako. Basi lazima nikufurahishe.
Kutwa nawaza hali yangu ngumu wanivumilia, baby nogeshe, hainoge inoge. Mungu Baba, mbele kiza mwanga wanimulikia, chini nsianguke, hainoge inoge. Tulia uwe na mimi unifariji, mama we vumilia, soto kizidi najitahidi, mama we wamekuja na barua eti mama kukuchukua, vipi na mimi? Oh my baby nitaugua, ukiniacha nitajifia, baki na mimi.
Kunambi, lakini mimi sijatolewa barua.
Ni kweli hujatolewa barua, lakini mimi nimeimba tu. Namaanisha ni nyimbo. Nimeimba nyimbo kwa ajili yako ili ujue jinsi gani ninavyokupenda. Sihitaji kupoteza kwenye maisha yangu. Amara, wewe ni zaidi ya moyo wangu. Tafadhali, nakupenda.
Nakupenda pia Kunambi.
Mapenzi. Mapenzi ni hadithi nzuri sana. Mapenzi ni hisia baina ya watu wawili. Na mimi nilipenda sehemu isiyostahili. Nilikupenda, nilikuthamini na nilikujali pia. Nilikubali kupita nyakati ngumu zozote zile ambazo zipo mbele pamoja na wewe. Ulinionyesha kuwa unanipenda na unanithamini. Lakini ulikuwa mwanamke wa ndoto zangu. Yule ambaye nilimwamini na kumthamini ndio huyo huyo akaweza kuumiza moyo wangu. Amara, nilikupenda sana. Baada ya mama, baada ya baba, upendo wangu wote niliuhamishia kwako, kwa sababu niliamini wewe ndio mtu thamani kwenye maisha yangu. Jua kutofautisha upendo na zawadi ni vitu viwili tofauti. Sio anayekununulia nyumba na kukupa gari anakupenda na anakuthamini. Kwa nini mimi ninayekupa ua ujue nakupenda naelewa thamani yako? Anayekutamani anatumia nguvu kubwa sana kwa upande wako, na anayekupenda atakuthamini. Amara, umechelewa. Kuna mwanamke ambaye ananipenda na nampenda pia, ananithamini na namthamini pia, na ndiyo mwanamke wa ndoto yangu. Hivyo basi, ni bora uniache na maisha yangu na uweze kwenda. Niache Amara, nenda.
Sitaweza kukupoteza Kunambi. Moyo wangu unakupenda sana. Nitaipambania furaha yangu.
Toka!
Ngoja. Mimi natoka. Lakini kuna jukumu nataka nikuachie hapa nyumbani. Nataka uhakikishe yule kijana anaitwa Kunambi asije akakanyaga hapa nyumbani. Na asije akavuka ile geti akaingia hapa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Na nakuachia wewe majukumu kwa sababu nimekuamini. Nadhani unanielewa.
Ila nilikuwa naomba bosi wangu. Nimebakiwa na risasi 4 tu mpaka sasa. Hivyo basi nilikuwa naomba kuongezewa risasi 6 ili zifike 10 ili kuweza kuwa na uhakika. Na kazi zetu za usiku kama unavyojua zinahitaji kuwa umekamilika.
Sawa. Kuna kijana nitakutanisha naye. Atakupatia hizo risasi 6. Nina imani sasa hapo utakuwa umeshakamilika.
Sawa, nimekuelewa.
Basi mimi natoka.
Kwani Kunambi umeonana naye? Damala, kwani umeonana na Kunambi?
Ndio Maua, nimeonana na Kunambi, lakini bora hata nisingeonana naye, maana nimetonesha kidonda changu ambacho kilikuwa kishapona. Lakini Kunambi ameniambia ameshapata mwanamke mwingine.
Usilie dada Mala, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kunambi umemkuta mzima na yupo salama pia. Mimi nilijua amekufa kwa namna jinsi ulivyomfanyia. Sasa huu ndio muda wa kurudisha mapenzi yako ili akupende tena.
Maua, sasa mimi nitafanya nini? Eh? Na Kunambi anaonyesha kabisa bado ana kinyongo na mimi.
Maumivu ya usaliti hutulizwa na ujasiri. Hilo ni jambo dogo sana. Usilie dada Mala.
Unalala nini? Hapo umekuja kulala? Eh?
Samahani kiongozi, si unajua hizi kazi zangu. Usiku kucha nafanya kazi ya kuzunguka tu hapa na kukesha huku nalinda mali za mzee. Kwa hiyo nilipitiwa tu.
Sawa, nimekuelewa. Kunambi hatakiwi kuonekana katika maeneo haya. Na kama ataonekana, hauna kazi. Hayo ni maagizo kutoka kwa bosi.
Mkolea, nimesikia Grandmaster akizungumzia habari ya pete, kwamba ile pete ipo. Sasa tunafanyaje hapo?
Ni kweli. Kwa maelezo ya Grandmaster anasema pete ipo. Ijapokuwa hajasema ipo sehemu gani ama inamilikiwa na nani, lakini inasemekana kwamba ikitokea akaipata mtu ambaye anaweza kuitumia vizuri, sisi hatutakuwa tena na jipya, tutaisha. Maana yake ni kwamba Tunalazimika kufanya chini juu ili kuipata kabla mambo hayajawa mambo.
Okay. Sasa mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje sisi tupambane kuitafuta hiyo pete? Tukishaipata, lengo tumpindue Grandmaster kwenye kile kiti. Kile kiti ndio tukalie sisi. Kwa sababu Mkolea, tukishakaa kwenye kiti maana yake kafara zote tutakuwa tunazipanga sisi. Sio yeye tena, maana yake tumuondoe katika yale madaraka.
Mzee Kikoti, wazo lako la kusema tuitafute pete huko sahihi. Lakini wazo la kusema tumpindue Grandmaster, hebu litoe kabisa. Sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Yule mzee yuko pale kwa muda mrefu na hakukaa pale kwa makosa. Sio jambo rahisi kumuondoa pale.
Acha uoga Mkolea. Yule ni binadamu kama sisi. Kwani yeye alifikaje pale? Tupambana sisi tukalie kile kiti, inawezekana. Kikubwa tutie nia.
Ila sitamani kuwekeza akili kwenye kumpindua Grandmaster. Tuwekeze akili kwenye kuitafuta pete. Mengine anaweza kufuata. Nadhani umenielewa vizuri.
Yala, huyu kaniumiza huyu.
Samani. Samani sana mjomba, sikukuona. Mimi ni kipofu, sijafanya makusudi. Samani sana, naomba unisamee. Samani sana mjomba, naomba unisamee. Samani. Samani mjomba.
Kwani unanisikia?
Nakusikia. Una sauti nzuri sana. Kwani unaitwa nani?
Naitwa Nilham.
Una jina zuri kama ulivyokuwa mzuri. Samani lakini kwa kukanyaga, mimi kipofu sioni.
Sawa mjomba, nimekuelewa, lakini nimekupenda.
Asante, na mimi nimekupenda pia. Unaonekana ni mcheshi sana mjomba.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani kwenda kupumzika. Si unajua hali ya hewa hivyo sawa.
Basi safari njema mjomba.
Haya, na kwako pia eh.
Sawa.